Naam, bwana, moja kati ya habari ambazo zimetrend sasa hivi huko mitandaoni ni kuhusiana na hii issue ambayo Zuchu ameamua kuifanya kwa babake mzazi. Babake mzazi. Moja kati ya watu ambao huwaga hatuwaoni sana kwenye spotlight, lakini Zuchu bado ana appreciate na kuwa cherish. Nikisema hivyo namaanisha kwamba wana thamani kubwa sana katika maisha yake. Mara nyingi sana huwaga tunamuona bibie Zuhura akiwa yuko very close na mama yake mzazi ambaye ni bibie Khadija Kopa. Mama yake tunajua kabisa kwamba ni maarufu, ni malkia wa mipasho hapa Tanzania. Yupo kwenye game kwa muda mrefu sana na ukweli ni kwamba mama Khadija Kopa bwana hazeeki. Hicho ni kitu ambacho nimekinotice kwa sababu mimi tokea bado mdogo nikiwa mwaka 2004 mpaka leo hii namuona yuko vile vile. So ni jambo zuri pia vile vile. So kitu ambacho tumenotice bwana ni kwamba bibie Zuchu kwa mara ya kwanza kabisa tunamuona akiwa anamembrace baba yake, akiwa anamspoil baba yake, yani akiwa anamnunulia vitu vya thamani baba yake mzazi. Bwana, kama unakumbuka vizuri ni kwamba Zuchu kipindi alivyotoaga Sukari, Sukari ilikuwa ni benga na tunafahamu kabisa kwamba Sukari ni moja kati ya ngoma bora kabisa kutoka kwa Zuchu na ni ngoma ambayo imepata mafanikio makubwa sana katika career ya bibie Zuchu. Kama unakumbuka vizuri bwana, Sukari ndio nyimbo pekee ambayo ina views zaidi ya milioni 100 kwa wasanii wa kike Afrika Mashariki na Kati. Zuchu ndo ameweka rekodi hiyo. Lakini pia Zuchu ndo msanii pekee wa Afrika Mashariki na Kati ambaye amefanya nyimbo ya pekee yake bila kumshirikisha. Oh, kuna Jeje of course. Jeje ya Diamond nayo pia imevunja hiyo rekodi juzi, lakini Zuchu ndo wa kwanza kufikisha views milioni bila collab, bila kufanya international collaboration na msanii yoyote. Alikuwa amesimama peke yake katika ngoma ya Sukari, lakini akapiga views milioni 100 huko YouTube. Kwa hiyo ni moja kati ya accomplishment kubwa sana kwake. Sasa Zuchu bwana, kupitia Instagram account tofauti tofauti huko mitandaoni, tunakumbuka leo amefanya ni kwamba juzi amefanya tukio kubwa sana ambalo ni jambo ambalo linatakiwa wasanii wengine pia wajifunze kutoka kwake Zuchu. Zuchu bwana ameamua kumnunulia baba yake mzazi gari. Umeona bwana, hiyo ndio habari ambayo inayo trend, tuko na tukuletee kwa sababu kama ilivyokuwa kauli mbiu hapa Trend TV bwana, ikitrend tunaruka nayo, na kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. So tukirudi kwenye point ni kwamba Zuchu amenunulia baba yake mzazi gari na ni kitu cha kheri sana, unaelewa? Japokuwa inavyoonekana ni kwamba baba yake, inasemekana kwamba baba yake na mama yake, yani baba mzazi wa Zuchu na Khadija Kopa hawako karibu, yani hawako, sio kwamba hawako karibu, hawako katika mahusiano, lakini bado wanazungumza kwa sababu hawa ni wazazi, na ni jambo la kheri kabisa kwamba hata hii issue ya Zuchu kumnunulia baba yake gari ni issue ambayo lazima kwanza alirani kwa mama yake, kwamba kumwambia kwamba bwana mama, nataka nimnunulie mshua gari. Of course mama Khadija Kopa naona alibless, na hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo hapa tuko na voice, utamsikiliza Zuchu akiwa anazungumza kuhusiana na, akiwa anazungumza na baba yake baada ya kumnunulia gari hiyo. Lakini pia hii sio kwamba ndo mara ya kwanza Zuchu kumnunulia mzazi wake gari, hapana. Katika mafanikio ya wimbo ule wa Sukari ambao nilikuwa nazungumzia hapo awali, kama ulikuwa nimekuacha sehemu nini ukawa huelewi kwa nini nimeizungumzia sana Sukari ya Zuchu, ni kwamba mafanikio ya wimbo ule ilimfanya Zuchu kwenda kumnunulia mama yake gari kwa mara ya kwanza kabisa, kitu ambacho alikuwa na ndoto nacho, na alitimiza ndoto hiyo kwa kumnunulia mama yake mzazi gari aina ya Alphard. Na of course mama mtu, mama Khadija Kopa aliulizwa kwamba gari gani wewe unaitamani kumiliki? Khadija Kopa bwana akasema kwamba mimi napenda Alphard. Umeona bwana, hiyo ndo gari pendwa kwa Khadija Kopa, anapenda Alphard. Na hivyo basi moja kwa moja Zuchu ilibidi amnunulie Alphard. Akauliza, je, mama umeridhika? Na of course mama Khadija Kopa akasema yeye pale roho yake kwatu, akamwombea dua mwanae na mambo mengine akaendelea. Kwa hiyo mafanikio ya Zuchu yamezidi kuendelea maradufu, na hivi karibuni ndo hivyo sasa ameamua kumnunulia babake mzazi pia gari, na hatujajua aina gani, lakini tutaifuatilia hii issue kwa karibu. Bwana, hata kama mshua wake yuko Zanzibar, basi tutawasiliana na wadau wetu waliopo huko tupate kupata notification, tupate habari zaidi kuhusiana na swala hilo na ni gari gani ambayo Zuchu amemnunulia babake mzazi. So hapa bwana, nataka umsikilize mwenyewe bibie Zuhura. Naye mwenyewe kiukweli amefurahi sana katika gari alikopo yeye Zuchu, yani alikopo yeye Zuchu wakati anampa taarifa hizo baba yake, alikopo yeye Zuchu, alikuwepo D-Voice. D-Voice ni mtu wa karibu sana wa Zuchu by the way, na hata issue ya D-Voice kusainiwa WCB inasemekana kwamba Zuchu ndo mtu ambaye alipambania sana hilo. Unajua kuna watu ambao wamewapambania baadhi ya wasanii kuwepo pale. D-Voice amepambaniwa sana na Zuchu kusainiwa WCB, lakini pia vile vile tunafahamu Mbosso amepambaniwa na Mama Dangote kusainiwa WCB. Ndio maana yani Mbosso ni kipenzi cha Mama Dangote. Yani Mama Dangote anamkubali sana Mbosso kwa kipaji ambacho yuko nacho. So tukirudi kwenye point ya Zuchu, Zuchu alikuwa yuko yeye D-Voice pamoja na meneja wake. Kwa hiyo wakawa wamempigia baba yake mzazi gari na D-Voice Alikuwepo pale anashuhudia wakati Zuchu anazungumza na baba yake kuhusiana na hiyo gari ambayo amemnunulia. Kwa hiyo Zuchu alimpigia simu na wote hao walikuwa pale wakishuhudia. Baada ya Zuchu kufanya hivyo, D Voice pia akatia maneno kadhaa pale kuhusiana na hiyo issue ambayo ameifanya, kuhusiana na hiyo issue ambayo ameifanya Zuchu kwa D Voice. Umeona, kwa sorry, kwa baba yake mzazi. Kwa hiyo D Voice alikuwa anazungumzia hilo pia. So tukirudi kwenye point, nataka hapo msikilize Zuchu mwenyewe.
Pamoja na pia kazi. Mashallah, mashallah, jazakallah khair.
Mwenyezi Mungu akusaidie.
Pamoja na pia kazi. Mashallah, mashallah, jazakallah khair.
Mwenyezi Mungu akusaidie. Haya, hiyo gari yako mwenyewe utakuwa unatanulia mjini.
Asante sana, asante sana. Nashukuru Allah, Mwenyezi Mungu akujalie kufanikisha kwa malengo yako yote ya kheri, Mungu akufanikishe.
Amin thumma amin.
Mungu akujalie kila la kheri, kila la kheri, kila la kheri hapa duniani na kesho akhera.
Amin. Umeipenda lakini?
Sana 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 sana.
Haya, haya.
Haya, asante sana. Nashukuru Allah, nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Haya, amin. Haya.
Haya, haya, asante.
Habari, Zuchu atoa zawadi ya gari kwa mzee wake mzazi kabisa, ampatia. Hii ni zawadi, funzo kwa wasanii wengine, tupata hela tununue zetu magari.
Tununulie Tena amemsurprise.
Watuendelee tena amsurprise ghafla.
Tena sio kama kaenda na yeye apite kote.
Na uzuri kuzidisha kwamba Zuchu kawa tajiri ni kwamba hii gari kalipia hela sasa hivi na imefika sasa hivi.
Sasa hivi na jina limeandikwa sasa hivi.
How much Zuchu ni tajiri? Nitake nini mimi? Dadangu tajiri, kakangu tajiri.
Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo, na hayo maneno mengine hapo alijazia D Voice. So hapo kuna habari tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii sehemu mbalimbali ambazo tumepita, tumekutana na hizo news, tumekutana na hizo habari kwa ujumla. Kwa mfano kuna page hapa bwana wamekuja kuripoti kuhusiana na kitu hicho ambacho amekifanya Zuchu kwa babake. Kuna page hapa ameandika kwamba bwana Zuchu amemuweka wazi baba yake ambaye anaelezwa alikuwa mwanamuziki pia. Umeona bwana. Haya, ukachana hilo pia vile vile kuna page hapa amekuja amesema kwamba bwana Zuchu amnunulia babake gari, jambo la heri kabisa. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, nimeipenda sana hii video ya Zuchu kumnunulia babake gari na nimependa zaidi huo ujumbe wa D Voice, bila shaka hata bosi wake pia atakuwa ameupata. Hapa sasa namzungumzia kwamba Diamond naye pia amkumbuke babake kule mlezi Mzee Abdul, naye pia amnunulie gari bwana. Umeona, kwa hiyo watu wameipiga hiyo cross moja kwa moja kwa Diamond, naye ajifunze kitu kutoka kwa bibi Zuchu. Okay. Comment ambazo zimejitokeza, kuna watu kiukweli comment nyingi sana hapa zilikuwa ziko positive kwa sababu hili ni jambo la heri ambalo Zuchu amelifanya. Hakuna comment hata moja ambayo mimi nimekutana nayo ambayo ni negative. Watu wengi sana wamesema kwamba safi sana binti, kwa mtu anasema kwamba bwana safi sana amefanya vizuri, kwa mtu anasema bwana Zuchu Mungu azidi kumjalia Zuchu. Kwa mtu amekuja hapa amecomment kwamba bwana hii nimeipenda, Bi Khadija anasemaje? Umeona, so hizo ni comment ambazo zimejitokeza. Ukiwa kama mdau na wewe, hebu tuweke maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.